Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeripoti kutokea vifo vya watoto wawili kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha Dar es Salaam, huku barabara zikifungwa kutokana na kujaa maji katika baadhi ya maeneo. Kamanda wa Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amesema vifo hivyo vimetokea katika maeneo tofauti ya jiji. Tupate taarifa zaidi.
Takribani juma moja sasa tangu kuanza kwa mvua katika jiji la Dar es Salaam, ambapo kumeripotiwa kwa uharibifu wa miundombinu katika maeneo kadhaa, na hii leo zinaripotiwa taarifa za kifo na jeshi la polisi.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam limepokea taarifa ya vifo vya watoto wawili ambavyo vimetokea kutokana na athari za mvua zinazoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam na maeneo ya jirani.
Ndivyo hali ilivyo katika eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Tumeongea na baadhi ya wananchi ambao wanatumia barabara hii ambao kwa sasa hakuna daladala wala mabasi aina yoyote yanayofanya usafiri katika eneo hili, na badala yake watu wanatumika kupita katika maguta na kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha.
Ni hali hatari kabisa hii. Yakizidi mvua hapa tunakwenda. Watu wangapi wameingia hapa sasa hivi? Pikipiki 5,000. Buta shilingi 2,000. Kwa kweli kama unavyoona wavaa nguo hii. Angalieni, haya ni matatizo haya.
Upande wa miundombinu kwa kweli hapa imekuwa ni hatari kubwa sana kwa hapa Jangwani.
Licha ya wengine kuona ni changamoto kutokana na maji kujaa katika barabara hii, lakini wapo waliotumia kama fursa ya kufanya biashara hii ya usafirishaji.
Lakini mimi mvua inaponyesha kama hivi kwangu mimi neema tu, kwa sababu kumtoa mtu hapa mpaka Kariakoo 5,000, kutoka hapa mpaka Posta mpaka 10,000 leo mimi naenda.
Nabeba abiria kwa shilingi 500 kwa 1,000, wanafunzi nabeba bure. Japo siwezi kusema nabeba wanafunzi bure, basi kabeba wanafunzi tupu. Nabeba raia watano, mwanafunzi mmoja au wawili, kwa sababu mwanafunzi hana hela.
Mkuu wa idara ya mawasiliano UDART akatolea ufafanuzi juu ya taarifa za kusitishwa kwa safari kwa maeneo yaliyopata athari za mvua.
Tumerudi kwenye mpango wetu wa dharura ambapo tunatoa zile safari za maeneo ambayo yanawezekana kufanya safari. Kwa hiyo ruti ya Mbezi Kimara ilibaki kama kawaida. Ruti ya Moroko kwenda Kimara iliendelea kwa muda, lakini pia barabara ikafungwa kwa takriban saa 2, lakini baadaye imefunguliwa maji yalipopungua kwenye bonde la Mkwajuni. Kwa hivyo tunavyoongea ruti ya Kimara inaendelea, Kimara Moroko.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na UDART ambao wanahusika na mabasi yaendayo haraka, wataendelea kusitisha shughuli za usafirishaji mpaka pale hali itakapokaa sawa katika eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Se. Mvua ikizidi unajua pale da se.
Ni hatari sana.
Patakuwa wapiti, yani hata vile wanavyopita vile hawatoweza kupita tena.
Ivona, miaka mimi niko Dar es Salaam miaka mingi sana, zaidi ya 50. Pale miaka ya nyuma, miaka 60, 70, hapakuwa vile, maji yalikuwa yanapita tu na barabara ilikuwa tu ni ile moja ya kupishana magari.
Kweli?
Haikuwa vile.
Kwamba kulikuwa kuna msingi pale mzuri tu, maji yanapita
Maji yalikuwa yanapita kabisa kwenye daraja, tena daraja lilikuwa dogo tu.
Kwa hivyo inawezekana nyumba za watu, sio?
Inawezekana nyumba za watu,